Na katika makala yetu ya Ngano za El-Adde, familia za wanajeshi zikiadhimisha mwaka mmoja tangu shambulizi hilo la El-Adde Somalia, shule moja katika kaunti ya Uasin Gishu ina kumbukizi ya kuwapoteza zaidi ya wazazi 10 kwenye shambulizi hilo. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei anaelezea kilio cha fidia wanacholia waathiriwa.
Mwaka uliopita siku kama hii, wapiganaji wa Al-Shabaab walivamia kambi ya maafisa wa KDF kule El-Adde, Somalia na kuwaua maafisa wa jeshi la Kenya kati moja ya mashambulizi yaliyotajwa kuwa hatari katika kanda hii. Na kwa kile kilichoonekana kuwa sadfa katika eneo bunge la Soi, kilomita chache na kambi ya mafunzo ya jeshi Moi Barracks, shule tayari zilikuwa zimefunguliwa kwa muhula wa kwanza. Matukio hayo mawili yalionekana kuwa mbali, lakini yalikurubiana sana kiasi cha wingu la simanzi kutanda katika shule hii ya msingi ya Shama. Wanajeshi 10 wa KDF ambao walikuwa wazazi kwa zaidi ya wanafunzi 22 walikuwa miongoni mwa waliouawa na kuacha makinda yao taabani.
Wazazi hao kwanza, nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano juu ilikuwa mwanzo wa mwaka, tulikuwa tumezungumza na wao na wameniambia jinsi watakavyolipa karo yao, lakini sudden death ikawachukua.
Wanjiku anadai taarifa hiyo iliwatua moyo. Vivian, Kevin na Ekidor ambao ni wanafunzi wa darasa la 7 na 8 nusura wakate tamaa.
Wakati baba yangu aliaga dunia, lenses zangu hazikuwa rahisi kupatikana kwa sababu mama yangu amekuwa mwenyewe akikazana tu kunisomesha.
Grow up nitakuwa athletics, nikuja nisaidie mamangu na yatima na wajane.
Walikuwa wazazi ambao wanalipa karo ya shule, wana clear hata one year. Wakienda Somalia, hata mtu ana communicate anasema in case of any balance niambie.
Anapofagia mawazo ya kale, pengine kujisahaulisha matukio ya El-Adde, Amy Anunda alitoneshwa moyo kwani hakuna chembechembe ya fidia aliyopata kutokana na kifo cha mumewe marehemu Mohamed Anunda.
Angekuwa hatungekuwa venye tuko saizi. Angekuwa ametutendea mengi. Maisha yetu haingekuwa venye iko saizi. Watoto wangekuwa na furahi, wangekuwa na huzuni. Sasa haswa tukikumbuka siku ya leo, watoto tumeamka na huzuni sana. Tukasema sasa ni mwaka moja sasa tuna baba na maisha imefikia penye imefikia. Na sasa miaka ikiendelea hapo mbele tutakuwa aje?
Sasa nilikuwa naomba serikali kama wanaweza kutuendelea kutusupport na kutusaidia, waone mali hao watoto watafika kwa masomo.
Sawia na Elizabeth Ekidor, Amy pia yumo katika mahangaiko hayo ya kupuuzwa na asasi za serikali. Dhiki inayokumbwa kwa sasa ni kuwapa watoto wake mwanga wa elimu.
Hawako wameenda kwa raha zao. Lakini sasa kwa sababu hawakurudi, tunaomba serikali wasituache, watufuatilie na waone watoto wetu wamefanya vizuri, wameendelea, wamekuwa na hiyo maisha yenye baba yao walikuwa wamewapea.
Watuangalie pia sisi, kwa sababu sisi yenyewe hatuna saizi nguvu tuseme kuna mtu ako kando yetu anatusupport, hakuna.
Hali kadhalika Monica Wamboi, mwanafunzi aliyepata alama 358 katika mtihani wa KCPE mwaka uliopita, ni mmoja tu wa wale walioathirika wasijue la kufanya.
Hadi wakati huu sijaenda shule. Ningependa mnisaidie niweze kujoin secondary kwa sababu shosho hana uwezo, hajiwezi saa hizi, ni mgonjwa, hawezi kufanya kazi yoyote.
Licha ya kuishi duniani miaka 14, Wamboi ameonja majuto ambayo ni nadra sana watoto wa umri na kimo chake kuyaonja.
Hapa nyumbani changamoto ambazo napitia ni nyingi sana. Saa zingine shosho akiwa mgonjwa hatawezi kula, hata saa ingine hatuwezi pata chakula, saa ingine tunakaanga njaa kuanzia asubuhi hadi jioni.
Vifo vya wapendwa wao hivi sasa umeleta ukuruba baina ya wajane hawa wawili. Wana matumaini makubwa kwamba serikali itajitokeza na kuwasaidia kubadili mustakabali wao. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi, katika kijiji cha Lengut, kaunti ya Uasin Gishu.